Ambacho kinanifanya hapa, mwenzetu amepigwa, ameumia. Mimi kwanza nimelia kituo cha polisi baada ya kuambiwa kwamba amefariki. Tuko hapa kuanzia juzi, tuko asubuhi. Gharama za hatujafanya kazi yoyote, gharama za matibabu zinatakiwa. Yule Maina hana mke, Maina anaishi na mama yake, mama yake ni mgonjwa na mama yake ni mzee. Je, hizo hela tunatoa wapi? Na ana watoto, ana familia, ni baba pale amepigwa, akaambiwa kuna kitu kimefeli kati ya kongosho na ini. Je, hizo gharama zinatoka wapi? Pesa zinatakikana, hatujafanya kazi, tunashinda hapa. Je, wanatusaidiaje? Mimi nataka huyu, kama ni Makonda, kama ni mkuu wa wilaya, jamani, tunaomba kwanza mtu wetu apone, maana tuliambiwa kwamba akifa hakuna kesi. Tunasaidikaje kwanza? Sisi ni machinga, tunatafuta 200 200 barabarani. Mkuu wa wilaya tumemuona akawaita hao mgambo wako huko ndani, sijui wanaongea nini. Tuna hela za michezo, tuna marejesho, sisi bado ni CCM, tunachangia chama. Je, tunafanyaje hili swala? Maina ameibiwa pesa, anasema amepoteza pesa, tunamsachi mfukoni, wewe mgonjwa, alafu wanasema wamembaka, hatujui maana wamemvua nguo zote, wamemlawiti. Sasa sisi tunafanyaje hilo swala? Mtoto wa kiume anajikaza kweli, kama ni mtoto wangu niliyomzaa tumboni, ili swala limekaaje? Mimi sijawahi mimi ni machinga halali, natafuta 200 200, sijawahi kupelekwa polisi, sijawahi kupelekwa wapi huko depo. Ndio watoto wa kiume, kwa maana kuna vijana wawili wamekuja hapa wanalia, wanasema wameambiwa wao ndo next. Kuna huyu Virasta, kuna Jux. Wameambiwa kwamba wao wanafuatwa. Je, tunaishije sasa? Na wamekatiwa arabi, wanaogopa hata kuja. Je, wanaishije kufanya kazi zao, na kama wakiwa kama baba wa familia, wakiwa kama wanategemewa kama huyu Maina? Hebu leo akifanyiwa operation, anamsaidiaje mama yake? Mama yake ajui, tumemficha mpaka sasa hivi tunavyoongea. Hatuwaogopi, na tukiamua kutumia vyeo vyetu tutawaumiza, lakini sisi tunafata sheria ya kihalali, tunatumia 200 200, 200, hatuchezi kamari, hatuchezi nini, hatuuzi madawa kulevya. Kuna watu stendi pale wanauza madawa kulevya wa kamati. Sisi tunatafuta hela halali ya watoto wetu, halafu tunanyanyaswa kivipi? Kwani tukiamua kutumia sheria, hawa wamachinga wako wangapi? Tunashindwa kuwapiga? Sisi hatuhitaji kwenda polisi. Mimi nahitaji kwanza Makonda anisikilize. Huyu Makonda, Paul Makonda, naomba unisikilize katika hili. Wamachinga unatusaidiaje jamani? Tulisema baba amekuja huku, umeleta Land Rover, tunakupenda miezi 6, umefanya makubwa, umeleta utalii, umeleta kila kitu. Je, hili la wamachinga? Sisi ni wamama. Unatusaidiaje Makonda jamani? Hebu tusikilize jamani. Tumekuja mpaka mkuu wa wilaya. Tuna michezo, tuna watoto. Kwani sisi tunaofanya kazi halali tumekuwa waizi? Mtu anapigwa mpaka anatolewa bandama na kongosho. Je, kama ni mtoto wako? Hebu jamani tusikilize jamani, tumechoka.
Naitwa pia Senga, ni machinga wa Kariakoo. Migambo wana tabia kututesa sana, na wana muda wakikushika wanakupiga. Na wana tabia kama wavulana ndio wanawateka, wanawapeleka depoti, wanawapiga na baadaye wanawapeleka kituo cha polisi. Sasa tukio lililotokea juzi Jumamosi, walikuja mida ya saa 6 wakamshika kijana mmoja kwa jina la pale Kariakoo anaitwa Maina. Walivyomshika wakamchukua na pikipiki, sisi tukaulizana kapelekwa wapi, hatukujua kwa muda ule amepelekwa wapi. Tukaanza kuulizana jamani amepelekwa wapi? Wenzetu wanne wavulana wakaenda kule depot, wakamuuliza yule askari KK pale kuna mwenzetu kaingizwa huku, wakasema ndio. Baadaye yule askari ameenda kule ndani kurudi akasema hayupo. Kwa hiyo wale wenzetu wanne wakakosa mwelekeo, wakatafuta namba ya John wakampigia, mbona kuna mwenzetu tunasikia yuko huku. John akamwambia ngoja anakuja. Baadaye wakaona ile gari ya mgambo imetoka. Muda huo kuna wengine walikuja kituo cha polisi, kwa muda ule hakuwepo. Sisi tukaja mida ya saa 12:30 ndio tukamkuta Central. Tulivyomkuta pale tukaambiwa mbona huyu mwenzenu kaletwa hapa saa 12 hii? Tukasema hapana, kakamatwa kuanzia saa 6. Ndio tukaanza kufanya process ya kumtoa mpaka saa 2:30 tukafanikiwa kumtoa. Kwa kweli hali yake haikuwa nzuri. Cha kwanza tulichomuona hakuwa amevaa zile nguo alizokamatwa nazo. Nikamuuliza Maina, vipi umebakwa, mbona umebadilishwa nguo? Akaniambia hapana, ila wamenipiga dada, wamenipiga yani mpaka siwezi kuelezea, mpaka nikapata haja kubwa, ndio maana wamenibadilisha nguo.
Basi tukaondoka naye muda ule, tukawapa wengine wavulana waende naye nyumbani. Walivyoenda naye nyumbani jana Jumapili, tukaja pale Central nikiwa mimi na mwenzangu, tukasema jamani, tumekuja kuchukua PS3 yule mwenzetu hali yake sio nzuri. Pale Central akajibu akasema kwamba hatuwezi kuwapa PS3 kwa sababu huyu ni mtuhumiwa. Tukaondoka tukaenda Kaloleni. Kaloleni akapata matibabu ya pale, akaambiwa ultrasound atapiga leo kwa maana huduma hiyo Jumapili haipo. Tukaondoka leo tukaenda kuripoti pale kituo cha polisi. Majibu ya kweli hatukuyaelewa, tukaondoka tukarudi Kaloleni. Kaloleni akafanyia ultrasound akaambiwa inaonekana damu inavujia ndani. Tukapewa referral ya kwenda Mount Meru. Tukarudi pale kituo cha polisi cha Central tukaambia tunaomba PS3, tumepewa referral. Wakasema hiyo hiyo referral ya Kaloleni ndio muitumie. Kwa hiyo tumempeleka Mount Meru. Mount Meru pale wakapiga ultrasound yao wakasema kwa sasa hivi tunaona damu inavujia, tunataka tumfanyie CT scan tuone ukubwa wa tatizo. Ndio mpaka sasa hivi yuko kule na matibabu bado tujajua inakuwaje.
Ni watu ambao ni waajabu. Kwanza hawana rafiki. Unanielewa eh? Ni kitu ambayo huwezi ukamwambia chinga yoyote hapa kwamba rafiki yako ni nani kwa wale mgambo, mtu aweze akakwambia ni fulani. Kwa sababu gani? Mgambo leo hii unaweza ukapiga naye story ya sasa hivi anakusnitch, si ndivyo? Anaweza akakwambia, hususan kuna baadhi ya watu, na hili naomba niliongee, kama watanichukia wanichukie, kwa sababu kuzaliwa ni siku moja na kufa ni siku moja. Yes. Na nahisi hii ni mara ya pili kuingia kwenye vyombo vya habari. Mgambo ana tabia sana, baadhi ya hao mgambo wana tabia kukusanya baadhi ya wamama, si ndivyo? Hususan wauza viatu pale Kariakoo. Wanadai wanasema mama okoto, yani wakimaanisha nini? Pesa, si ndivyo? Wanachukua kama ni 3,000 tatu, wamama wakiwa hata 10 wanajua hapa maximum per day wamepata 30,000, si ndivyo? Hasa 30,000 ile, si ndivyo? Unakuta wameshachukua wale baadhi ya wale machinga kama nilivyosema, wanaweka sehemu ambao wanaona wao ni nini, ni sahihi. Lakini mimi kama muuza suruali, mimi nina desturi ya kushika pisi 11 ambao najua nitapata 10,000 15,000 yangu, si ndivyo? Sasa na mimi kwa sababu ni mjanja, nachukua nguo zangu naenda kujibanza, unasikia? Naenda kujibanza ile sehemu ambayo wale wenzangu wamefanyaje, wamewekwa, wametandika chini, kwa sababu mimi naona nikikaa hapa ndo salama kwa upande wangu mimi. Maana sisi wauza suruali wanatufanya ndo adui zao. Hata sasa hivi ninavyoongea mimi, kuna huyo anaitwa Macho, anasema mwenyewe ana Arabi, si ndivyo? Ukimuuliza ni Arabi ya nini, aka anaitwa ya haya, si ndivyo? Arabi anakuambia ni nani na nani. Kuna anaitwa Shabani ambaye ndio muongeaji hapa, kuna mwingine anaitwa Juksi, kuna mwingine, kuna dogo fulani huyu hapa huyu, unaona? Na mwenyewe anasema ni most wanted. Sasa tunajiuliza, unatutafuta kwa ajili gani? Hivi mtu kweli anayetafuta riziki yake ya halali kila siku unaweza akawa adui yako?
Gambo wilaya ambaye kimsingi wako chini yake, lakini tumemuita na mwanasheria wa jiji. Hawa wote kwa halmashauri wanakuwa chini ya mwanasheria wa jiji. Lengo ilikuwa ni kutaka kupata undani wa jambo hili. Wawakilishi wenu wametoa maelezo mazuri sana, lakini na hawa kuna yalio wale upande wa pili na wao kuna walioyasema. Basi tukasema na sisi tusikilize, lakini hatutaweza kuliacha jambo hili hivi hivi. Tukaamua wakati tunafuatilia hali ya mgonjwa, hawa waliohusika waliotajwa waende Central kwa ajili ya upelelezi zaidi. Wakati huo huo tunapambana kuona hali ya mgonjwa inaendaje. Nimeshawasiliana na daktari wa hospitali yetu ya Mount Meru, ameenda kumuona mgonjwa na mimi nikitoka hapa nitapita nimuone. Kikubwa ndio hicho, lakini hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria.
Asante baba.
Sheria zipo kwa ajili ya kulinda kila mtu. Kwa hiyo sisi tukijiridhisha kwamba kuna jambo lolote limefanyika kinyume na utaratibu, kwa kweli hatutasita kuchukua hatua. Ndio maana nimemwita OCD afuatilie tuone, ili kusudi basi wote tuishi ndani ya utaratibu, ndani ya sheria. Kwa hiyo niendelee kuwapa pole, lakini niwasihi tu na sisi tuendelee kufuata utaratibu wakati wa kufanya biashara. Nimepita kwenye mitaa nimewaambia kwamba tunatoa mikopo, si ndio? Kwa ajili ya watu wote. Mnataka mbadilishe biashara. Hizi biashara za kukimbizana na kimbizana na wengine mshakuwa watu wazima, inakuwa haipendezi. Chukueni mikopo, mpange, mfanye biashara sehemu nzuri, muondokae na hizi Habari za kukimbizana kimbizana, unashindwa hata kupata wateja wa kudumu. Ukiweka hapa mtu anakuja, ukiweka hapa. Kwa hiyo la cha msingi tu nawapa pole, tutaendelea kufuatilia hatua za maendeleo ya mgonjwa. OCD wachukue hawa wote, chukua nenda nao. Wako wapi?
Sawa, ngoja Huko kwenye kwenye gari.
Wako wapi? Eh? Eh.